أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصارت.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني بما fihi min alayati wa dhikri alhakim. Ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kutakia rehema na amani kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni nafsi zenu pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kuyafuata yale aliyotuamrisha tuyafuate na pamoja na kukatazika na yale aliyotukataza tuyaache. Ndugu zangu, rehma na amani zimwendee Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Mwezi huu yanaelezwa mengi, yanapatikana mengi na kuna ikhtilafu nyingi, lakini mengi haya tutaachana nayo, tutaendelea na hadithi yetu ile ambayo kwamba tuliacha katika juma iliyokuwa imepita, ili tupate faida kwa ajili ya kuyafanya yale ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyaacha yale aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mukaddima ulitosha kabisa kwa yale ambayo kwamba yametangulizwa kwetu sisi kuwa ni mada, wala tusingeongeza lolote ili tusije tukachafua mukaddima. Ndugu zangu, yaliyozungumzwa katika mukaddima ni mambo mazito na ni mambo ambayo kwamba ni wajibu juu yetu kuyafanya kwa ajili ya kufuata utaratibu na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa yule ambaye kwamba kausikiliza kwa makini na akatulia kabisa kwa makini akakayafanyia kazi yaliyosemwa, basi inatosha kabisa ndugu zangu, ingelikuwa ndio mada. Lakini kwa sababu ndio sheria na utaratibu wa Uislamu kwamba kila siku ya Ijumaa inatakiwa apande mmoja wetu tukumbushane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya sheria na utaratibu aliopanga Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, katika juma iliyopita tulishia kwamba salamu za mitume siku hiyo watasema kwamba sallim sallim, Mwenyezi Mungu tuokoe, tuokoe kutokana na adhabu siku hiyo. Ni siku ambayo ni nzito. Kwa hiyo leo tunaendelea kwamba wa minhum, na miongoni mwao katika wale ambao kwamba watakuwa wameingizwa katika huo moto. Tulisema siku ya Kiyama kuna wengine wataingia katika moto kutokana na matendo yao ambayo kwamba walikuwa wanayatenda katika hii dunia. Kwa hiyo tumwombeni Mwenyezi Mungu atuepushe na hali kama hiyo. Kwa hiyo tunaambiwa katika moto wa minhum, wapo miongoni mwao man yukhardal, wale ambao kwamba watachomwa na huo moto, thumma yanju, kisha Mwenyezi Mungu atawaokoa, atawaepusha na huo moto. Ni watu gani hao? Tumwombeni Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe miongoni mwao.
Sababu ndugu zangu, kuna wengine ambao kwamba watakaa milele katika moto hawatotoka, lakini kuna wengine Mwenyezi Mungu atawachoma kisha atawatoa. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaambiwa kwamba hata idha arada Allah, mpaka Mwenyezi Mungu atakapotaka ama atakapokusudia, rahmatan, katika rehema zake, man arada, kwa yule atakayemtaka, min ahli nar, miongoni mwa watu wa motoni kuwatoa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atakapotaka kutokana na rehema zake kwa yule atakayemtaka kumchagua miongoni mwa wale watu ambao kwamba wameshaungua katika ule moto, kisha Mwenyezi Mungu kwa rehema zake atamhurumia, atataka kumtoa katika ule moto. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hapa ndo mahala ambapo tunatakiwa tuwe makini na tujitathmini katika nafsi zetu, katika wale watu ambao kwamba wataokolewa katika moto, na sisi tupo miongoni mwao. Kama tupo miongoni mwao, basi katika ibada tunazozifanya tumwombe Mwenyezi Mungu atudumishe na ibada hizo. Kama hatupo miongoni mwao, basi tumwombe Mwenyezi Mungu atuingize miongoni mwa wale ambao kwamba wataenda kuepushwa na huo moto. Ndugu zangu, amara Allahu almalaika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaamrisha malaika ayakhruju, kuwatoa wale waliokuwa katika moto, man kana ya'budullah, wale ambao kwamba walikuwa wakimwabudu Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, swala la ibada ni swala zito, na swala la ibada limekusanya vipengele vingi sana. Yaani swala la ibada ni yale mambo yote ambayo kwamba anayapenda Mwenyezi Mungu na ameyaridhia. Hiyo ndio ibada. Toa sadaka, kuamrishana mema, kukatazana mabaya, kujiepusha na maasi, kufuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufuata mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuepukana na machafu. Kama vile Mukadima amesema kwamba kuna watu leo anampenda mtu. Kwa mfano tukichukulia maswala ya mipira, kuna mtu anampenda mchezaji kuliko anavyompenda baba yake na anavyompenda Mwenyezi Mungu. Kuna mtu anapenda kiongozi fulani kuliko anavyompenda Mwenyezi Mungu na anavyompenda mzazi wake na anavyompenda Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu zangu, hebu tuangalieni hapa katika ibada. Ibada ni ya kupenda timu fulani, kwamba kuna wengine mapenzi yao yote yamekufa katika timu. Umweleze yeye Simba wala Yanga, umweleze wala kuna timu gani, mapenzi yake yote yako huko, wala hana ibada. Muda wa swala unaadhiniwa, yeye ndio wa kwanza kufika uwanjani. Muda wa swala inaadhiniwa, yeye ndio wa kwanza kashafika kule. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hapa tunaambiwa man kana yaabudullah, wale watu ambao kwamba walikuwa wanamwabudu Mwenyezi Mungu, fayukhrijunahum, watatolewa katika ule moto. Tuzichunguzeni nafsi zetu, je, katika watu hawa na sisi tupo? Ibada sio kumdanganya Mwenyezi Mungu na swala ya dhuhuri alasiri inanipita, nitalipa baadaye. Hayo sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumeshaambiwa hakika yule mwenye kumpenda mpenzi wake anakuwa karibu muda wote na yule ampendaye, si ndio hivyo? Yule ambaye kwamba anampenda Mwenyezi Mungu muda wowote katika maisha yake yote anaye Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo katika hali kama hii, tukiwa tunafanya kama hivi, hatumpendi Mwenyezi Mungu kwa dhati na wala hatumpendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa dhati. Je, katika wale watu ambao kwamba watatolewa katika ule moto utakuwepo? Kwamba jibu, tukiwa na mapenzi hayo tunaweza tusiwepo. Mwenyezi Mungu atuepushe. Na watu hao utawajuaje? Asema wayaarifunahum, utawajua wao biathari sujudi, kwa alama, kwa athari za kusujudu. Muda wowote wapo msikitini, lakini ibada zao ni za haki, ibada zao wanazidumisha kwa ajili ya kutaka mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada zao zinadumu kwa ajili ya kutaka mapenzi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nikuhusieni nafsi zenu pamoja na kuhusia nafsi yangu, tushikamane sana kumpenda Mwenyezi Mungu, tushikamane sana kumpenda Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko kukipenda chochote katika hii dunia, sababu Wa kweli kama vile Mwenyezi Mungu, na hakuna mpenzi wa kweli kama vile Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiangalia siku ya Kiyama, wataamrishwa mitume kuja kututakia msamaha, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye ambaye atatutakia msamaha. Ukiwa wewe umpendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, timu yako itakuombea msamaha mbele ya Allah kesho? Ukiwa humpendi Mtume Muhammad, mchezaji unayempenda atakuja kutakia msamaha kesho? Atakuja kutoka katika moto? Jibu la hapana. Kwa hiyo ndugu zangu, tubadilikeni mapenzi yetu, tumpende Mwenyezi Mungu, mapenzi yetu tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili katika wale ambao kwamba wataamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutolewa katika moto, na sisi tuwe miongoni mwao. Tena tunaambiwa waharrama Allahu ala nari an taakula athara sujud. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauharamisha moto kwamba usiwachome wale watu ambao kwamba walikuwa wakimwabudu Mwenyezi Mungu kwa kutokana na alama zao za kusujudu. Usio na sujudu kwamba una alama kisha umeambiwa kwamba una alama, Mwenyezi Mungu ataharamisha hivi, kisha unaingia katika uzinifu, unaingia katika fitna, unaingia katika uchawi, unaingia katika kumwasi Mwenyezi Mungu, unaingia katika kufitinisha watu. Mwenyezi Mungu atuepushe na hali kama hii. Athari sujud ni mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu kidhati. Athari sujud ni mapenzi ya kumpenda Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kidhati kuliko vitu vyote katika ulimwengu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa muda huu tunayo nafasi kila mmoja kuichunguza nafsi yake na kuyachunguza maisha yake, jinsi anavyoishi kati ya Mwenyezi Mungu na kati ya kiumbe, ni nani ambaye kwamba anapendeza zaidi katika nafsi yake. Hapa kila mmoja jibu analo, kila mmoja anajibu ambalo kwamba linatosha, kwamba najua kweli hii hutuba iliyozungumzwa kweli, mimi simpendi Mungu kidhati, nampenda mchezaji fulani, simpendi Mwenyezi Mungu kidhati, naipenda timu fulani, simpendi Mwenyezi Mungu kidhati na nampenda fulani. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kila kitu katika ulimwengu na ndio kila kitu mbele zake kesho ambapo kwamba tutafufuliwa. Siku hiyo hakuna ambaye kwamba atakayetoa hukumu isipokuwa ni Allah peke yake. Siku hiyo kutakuwa hakuna cha mfalme wala mwenye cheo wala mwenye nafasi. Kila mmoja atakuwa yupo chini ya mamlaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka siku hiyo Allah atauliza, aina almuluku, wako wapi wale wafalme, wale ambao kwamba walikuwa wakijidai katika dunia, wakijidai katika ulimwengu, wakijiita hivi na hivi, wakijipa nafasi hii na hii, wakifanya kibri, wakiwadhulumu watu, wakijigambia watu, wakiwanyanyasa watu, leo wako wapi? Kwa hiyo ndugu zangu, wewe ulikuwa ndo kimbilio lako unawapenda, na wewe ulikuwa ndo unasema kwamba mimi nikipata kitu fulani, jambo fulani fulani ataweza kunisaidia na ataweza kunitetea. Lakini siku hiyo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala nafasi hiyo itakuwa hakuna, isipokuwa nafasi itakayobakia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni matendo yako ulikuwa umeyatenda kati yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matendo yetu yawe ni yenye kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na matendo yetu yawe ni yenye kutunusuru na adhabu ya moto wa Jahannam, si kwamba mwanadamu atakuwa hana sehemu ya kukimbilia wala hana sehemu ya kujinusuru. Kwa hiyo fayakhrujuna minan nar, Mwenyezi Mungu atawatoa katika moto. Ndugu zangu, wakadimtahashu, wakati huo watu watakuwa wameungua mpaka wamekuwa weusi kutokana na hali kama hii. Baada ya hapo, fayusabbu alaihim maul hayati, Mwenyezi Mungu atawamwagia maji maul hayati, maul hayati. Fayambutuna kama tumbitul habba, tunaambiwa kwamba watu hawa, ndugu zangu Waislamu, wataota kama vile inavyoota mimea, yani tuseme watakuwa wapya, watarudi kama vile walivyokuwa. Kwa hiyo watakapomaliza adhabu zao kwa kutokana na rehema za Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanaswali kiuvivu, lakini walikuwa sio wanafiki.
Kuna wengine wanaswali hivi lakini alikuwa si wasengenyaji, wengine wanafanya ile kiuvivu ibada sunna fulani wanaikosa, lakini alikuwa si wazinifu wala hawaingii katika yale maasi ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio Mwenyezi Mungu atawatoa katika umoto. Kisha baada ya hapo, hadithi ni ndefu na kutokana na muda pia, ndugu zangu Waislamu, kwa sababu watu wana majukumu mengi. Baada ya hapo wataulizwa kwamba mnataka nini, mpewe nini, watakiomba kile wanachokitaka, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapa kile wanachokihitaji. Baada ya hapo, kama tunavyojua nafsi hazitosheki, baada ya kupewa kile wanachokihitaji watataka na kitu kingine. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nikuhusieni kwa mara nyingine nafsi zenu pamoja na kuhusia nafsi yangu, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumpendeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiasi cha kumpenda. Tusipende chochote kile zaidi ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu ukimkimbia mwisho wako ni wapi? Lazima utakufa. Kwa hiyo unapokufa, yule mpenzi wako unampenda hamtozikwa kaburi moja, wala yule ambaye kwamba anakusaidia katika mambo yako duniani hamtozikwa naye kaburi moja. Yule ambaye kwamba unaona ndio kila kitu katika hii dunia hautozikwa naye kitu kimoja. Lakini Mwenyezi Mungu popote uwapo upo naye, katika maisha yako ya duniani unaye, maisha yako ya kaburini unaye, na maisha yako mbele siku ya Kiyama utakuwepo naye. Kwa hiyo angalieni ndugu zangu Waislamu, ni mapenzi gani yaliyokuwa bora, ni mapenzi gani ambayo kwamba tunatakiwa tuyafuate, na ni mapenzi gani ambayo kwamba tunatakiwa tuyadumishe ili tupate salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, nikuhusieni nafsi zenu na kuhusia nafsi yangu. Hadithi hii ni ndefu na maelezo yake ni marefu, lakini ndugu zangu nikuhusieni, tumpendeni Mwenyezi Mungu na maisha yetu tuyakabidhini kwa Mwenyezi Mungu. Wala tungekuwa tunaishi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tusingepata shida katika ulimwengu. Tungekuwa tunaishi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wala usingesikia kuna matatizo katika ulimwengu. Tungekuwa tunaishi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wala usingesikia viesi mbalimbali, wala usingesikia matatizo mbalimbali. Lakini imani zetu kwa sababu zimepungua, imani zetu tunaishi baina baina, kati na kati, yani kati ya kuamini na kati ya kutoacha kuamini. Ndio maana yanatufika haya yanatufika. Mwenyezi Mungu atunusuru kwa hilo, atuongoze mwongozo uliokuwa mzuri ili aweze kutudumisha, na Mwenyezi Mungu akatuepushe na moto wake wa Jahannam, na siku hiyo aweze kutujalia tuwe ni wenye kumwona Mwenyezi Mungu ana kwa ana, ili aweze kutujalia atupe yale ambayo kwamba ametuahidi, atusamehe madhambi yetu, atuongoze mwongozo uliokuwa mzuri. Ayuha al-ikhwatu al-muslimun, tawajjahu ila Allah jamia biqulubikum, qulu jamia samiku. Al-fardu samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin. Amma ba'd, fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Qala Allahu ta'ala: wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wa qala ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa allahumma lil khulafa'ir rashidin khasisa minhum bil asr al ariq sayyidina Abi Bakr Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman dhin Nurayn wa Ali al-Murtada wa kafat ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amwat innaka qaribul mujibu da'awat ya qadi al-hajat برحمتك وفضلك يا ارحم الراحمين. اللهم ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين. اللهم ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين. اللهم ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم ربنا انصرنا فانك خير الناصرين. اللهم ربنا انصرنا فانك خير الناصرين. اللهم ربنا انصرنا فانك خير الناصرين. اللهم ربنا ارزقنا فإنك خير الرازقين. اللهم ربنا ارزقنا فإنك خير الرازقين. اللهم ربنا ادخلنا جنتك برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، برحمتك وفضلك يا أرحم الراحمين. عباد الله.